Wote Spain ya Dar es Salaam kwa maana ya Barcelona na Madrid. Sasa tuone nani zaidi, lakini kwa hakika mchezo wa tarehe 16 tumejipanga sana, tumejiandaa sana. Lengo letu ni kufanya maajabu. Najua Watanzania walio wengi kwa sasa, walio wengi asilimia kubwa wanajua kwamba Simba Yanga ikicheza na timu yoyote ya Tanzania katika ligi, basi matokeo chanya ni kwenda kwenye timu hizo, aidha Simba au Yanga, lakini hawa wengine huwa watupi uzito. Sasa sisi tunataka tuoneshe kwamba haya yanawezekana, si Simba si Yanga, mkijipanga, mkicheza vyema, uwezo mnao, mnapata matokeo chanya kwa timu hizi.
So maalum, yani special touch kwenye michuano hii ya kimataifa wanakuwa wanafanya vizuri. Kwa msimu huu unaona wapi Simba?
Ya, mimi nadhani tayari wako katika hatua ya makundi na hii ndiyo mechi yake ya kwanza katika hatua hii. Cha kwanza ni kuiombea ifanye vizuri, matokeo chanya, lakini pia muonekano wa uwezo uwanjani uwe ule ambao Watanzania wamekuwa wakiushuhudia Simba ikicheza katika mashindano ya kimataifa. Lakini pili ni kuhakikisha kwamba Simba wanatambua kwamba wanaheshimika katika soka ndani ya Tanzania, lakini pia katika mataifa mengine kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakifanya vizuri katika mashindano yaliyotangulia na katika miaka mingine iliyopita. Kwa hiyo hilo wakilitambua na wakafanya hivyo, wataendeleza sasa kuonesha kwamba Simba bado ni bora katika soka ndani ya nchi na hata nje ya nchi kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakipata matokeo chanya kwenye mashindano haya ya kimataifa.
Marefa ambao wanakuja wanachezesha michezo ya CAF ambao tunashuhudia kila siku hapa nyumbani, Simba ikija kuleta timu zinacheza hapa nyumbani, kumekuwa mashabiki wanaondoka wakiwa wameridhika, kuna malalamiko yale ya marefari kwa kiasi kikubwa. Unafikiri tofauti yao na sisi ipo eneo gani ambao wanafanya marefa wao wanakuwa kuna malalamiko tofauti na sisi ya ligi yetu ya nyumbani?
Tofauti ya refa wa huku na wa kule siwezi kuipambanua moja kwa moja kwa sababu sheria 17 ni zile zile na wote wanazisoma na kujifunza hizo na kutakiwa kuzitafsiri namna zinavyowaelekeza. Sasa inategemea ufahamu kwamba huyu amefundishwa na ameelewa kwa kiwango gani katika kuzitafsiri zile sheria. Je, anazitafsiri zinavyotaka? Anajua nini ambacho kinamkwamisha ashindwe kuzitafsiri hizo sheria sawasawa na zinavyotaka afanye? Sasa hili kama ulivyosema, kumekuwa na malalamiko mengi hasa katika ligi yetu, waamuzi wetu. Sasa huwezi jua kwamba anakuwa amezidiwa.